Audio Jungle. Audio Jungle.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Sijui kwa majina unajulikana kama nani?
Kwa majina naitwa Isaac Mwita.
Isaac Mwita ni mwenyeji wa hapa Ngara au ni mgeni?
Ndiyo. Ni mwenyeji sio sana.
Sio sana. Ni mara yako ya ngapi kufika kanisani kwetu hapa?
Yes. Mara nyingi nakuwepo hapa kanisani na kwenye kanisa mimi ni mwenyeji.
Ndio. Hapa ni mwenyeji.
Ndiyo.
Basi vizuri sana. Lakini ibada ya leo wewe unaweza ukaizungumziaje ibada ya leo, umeionaje?
Ya, ibada ya leo imekuwa nzuri.
Ndio.
Imekuwa nzuri, nimependa kidogo, imekuwa na utofauti kwa sababu vitu ambavyo vimeongelewa ni vitu vinavyogusa maisha halisi ya mwanadamu. Na tumepokea, kila mtu amepokea kwa namna yake.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Amina. Kichwa cha somo najua kilikuwa ni tangu tumboni mwa mama, kwamba kusudi la Mungu ndani ya mwanadamu linawekwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Wewe hili somo limekufundisha kitu gani?
Ya, hili somo limenifundisha kwamba kabla hata sijazaliwa mimi nimetengenezwa kuja kuwa mtu fulani, na imekuja inaonekana kabisa kwamba baada ya kuwa umezaliwa wapo watu ama shetani anajaribu kubadilisha lile kusudi lako ambalo Mungu amelifanya liwepo tangu ukiwa tumboni.
Ndio.
Ya, imekuwa hivyo. Kwa kumbe kuna namna tunaweza tukafanya kusudi lile lilikuwepo tumboni mwa mama yetu tukapata hatima yake ikawa nzuri.
Vizuri sana kaka Isaac. Na baada ya mahubiri makubwa sana, mtu wa Mungu baba yetu Pastor Francis Mwaifuge ameweza kuachilia maombi makubwa sana ya kufanya watu ambao walikuwa tayari wametoka ndani ya kusudi la Mungu wako nje waweze kurudi kwenye makusudi yao. Wewe unajisikiaje baada ya maombi haya, maombezi haya?
Ya, kwa kweli najisikia mwenye amani, najisikia mwenye furaha. Naamini hata kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa nisije kuvifikia, kupitia Yesu nitavifikia.
Unaamini umerudi kwenye kusudi lako sasa?
Ya, amen. Naamini.
Basi nakushukuru sana kwa muda wako mzuri kaka Isaac. Mimi nakutakia Jumapili njema.
Na kwako pia.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Amen. Amen.